Sisi huku wanaume, na nina hakika wako na wengine wakufaa kuzungumza, lakini munambie au tumetosheka. Lakini akiko mtu mbona mimi nimetengwa? Tunataka hata kama ni assalamu alaikum, isiweko fikra kwamba na mimi sikupewa nafasi hapa. Wewe Muhammad, haya, insha Allah taala sote tutakuwa radhi, na hata na mimi nilikuwa na mengi, lakini Abubakar ameyatukua yeye yote. Sasa labda mimi nitie Fatiha yamalizike,
Sherehe na taaliki na turekebishe kwa tumekosa.
Inshallah. Kwanza nina hakika isiyokuwa na shaka kwamba muna haraka swala haiyatimia, kwamba hawaswali hapa usikweli, hatunena makosa ha. Najua kwa hakika kuna wenye haraka swala haiyakamilika, wende wakaitimize. Hilo pia litanifanya maneno yawe machache. Hatuyaona makosa kwa Mola wakati ukaliko na moyo, kuna wakati alfadhila, wakati alkhiyari, wakati alkaraha,
Wakati jawaz.
wakati aljawazi. Bora ni jua lisizame. Alhamdulillah, tumekuya na tumewasili, na katika yaliyozungumzwa hapa yote yarudi katika elimu. Kisa yamezungumzwa yula wanawake. Wanawake ni kiungo kikubwa kwa mnasaba wa mwanamume. Kuna maskani hayatoshi maskani, na ndio Mola akamwambia Mwenyezi Mungu, akamwambia Adamu, uskun, tulia, anta, wewe, wazaujuka, na mke wako. Na hapa walikuwa wasomi, Mola alimwambia wazaujuka, hakumwambia wazaujatuka, sababu mume na mkewe ni kitu kimoja pale nyumbani. Zauju una wajibu wake na zauju kama mke una wajibu wake. Kisa akamwambia uskun, tulia. Tulia, maana ya uskun ni kutulia. E Adam, tulia, anta, wewe, wazaujuka, na mke wako. Mke wako, mumewe na mke ni viungo viwili sawa sawa. Hakuna mume bila mke na hakuna mke bila mume. Lakini katika masala ya uskun, tulia, mke humshinda mume. Huwezi kuipata sukun, utulivu, ba hoteli, sinema, barabarani, huwezi kuipata ila kwa mkeo. Na mke amesikilia kwenye kiwango cha kumfanya mume apende akatae, akubali kwamba kuna utulivu haupatikani ila kwa mke. Yasemekana Ibn Daqiq al-Idi, kuna mwanachuoni mkubwa alikiitwa Ibn Daqiq al-Idi. Daqiq al-Idi ni unga wa sikukuu, unga wa Idi kule Sham na wapi. Mwezi ukiandama kesho si Idi, basi kila mmoja hupeka unga wa Idi, unga wa Idi.
Maanake wale wanawake wafanya keki, wakafanya mikate, wakisikia fujo la zafari yao kwamba subirini subirini, maneno si yakadangamanika, hutaka unga wa Idi. Huyu Ibn Daqiq al-Idi huyu alikuwa ni mwanachuoni mkubwa tena fasaha, watu walikifunga safari kuswali Juma katika msikiti ambao kwamba atahutubia Ibn Daqiq al-Idi, mwana wa unga wa Idi. Akasifika kwa fasaha. Mwanamke mkewe akawaambia watu, simwamsikia ule asifika, mwate nitamuonesha kwamba sifa zote ni mimi. Ikaja Idi, watu wametoka wenda msikitini, huyu bwana kitoka tu mkewe kamshika, wenda msikitini kamshika, kamba mbona huyanipa unga wa Idi? Ah, na wanikumbusha hivi nishavaa majuba na vilemba na hivi natoka naenda msikitini, wanikumbusha mambo ya unga wa Idi, sasa itakuwaje? Kamba utajua mwenyewe. Ametoka, ile khutba aliyoipanga yote imeruka sasa, imekuwa fikra iko katika unga wa Idi. Kaja msikitini bwana kapanda, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu alojalia unga wa Idi. Watu wote wakasema hotuba gani tena hii? Kuna kutaja unga wa Idi msikitini. Alhamdulillah alojalia unga wa Idi. Ndio mpaka leo aitwa Ibn Daqiq al-Idi. Mambo ya wanawake, sura walokitawali. Na ukitaka hakika, hakuna raha ya mume kiwa hakutawaliwa na mkewe. Iko kutawala kwamba ni mbovu ya kutoka katika taa, kutoka katika masia na upuzi, lakini mume akajua mimi nimetawaliwa na mke wangu, anitizama, aniamrisha na mimi namsikia. Haya yatakuwa ndio yale tulipoambia tuimbeni kasida ya Sayyidatina Khadija. Mwijua nilikuwa nimekusudia kitu gani? Nilikuwa nimekusudia kitu gani? Nikikusudia kitu si rahisi kuweza kufanyika kwa sasa. Sayyidatina Khadija aliliwa na Mtume wetu Muhammad, akatukua pesa kufanya biashara, na alikuwa akisikia sifa zake, na alikuwa ametakwa na waume wengi, hataki yeye kuolewa. Aliposikia sifa za Mtume wetu Muhammad na akaja kwake kutukua mali kufanya biashara, na alikuwa Sayyidatina Khadija akiwapa watu pesa kufanya biashara kwa nidhamu ya kugawanyana faida. Yani akiwasaidia watu pesa kufanya biashara kisha wagawanyana faida. Akaja Mtume wetu kwa Sayyidatina Khadija na yeye akapewa pesa akaenda kufanya biashara. Alipotoka Sayyidatina Khadija alimwambia mtumishi wake Maisara, hebu fuatana naye utizame. Maisara akawa ni kama jasusi, aangalia yale mambo, akaona akhlaqi za Mtume na akaona hata miujiza. Alikuwa Mtume kikaa, mtu unakuja unamfinika kivuli. Yote yale Maisara akayadhibiti, akamwambia Sayyidatina Khadija, nimemuona sura anavyouza na sura anavyonunua, tena hakujalia kuapa kwa aina la makafiri, alikiapa kwa bismillahil azam na apa kwa jina la Mola. Wale wengine walikiapa kwa majina ya kina Lata, Uza, nani, kwa majina ya masanamu, hakuapa. Sayyidatina Khadija akazidi kumpenda, akawa sasa amtaka, atampata vipi? Akamuita kijakazi chake Nafisa, akamwambia yule bwana, mimi shaniingia moyoni, sasa utanisaidia vipi? Nafisa kile kijanja kisichana kile akamwambia hata mimi. Akaja mpaka kwa Sayyidina Rasulillah, kwa Mtume, akamwambia mashaallah, inaonyesha biashara yako imefaulu, umepata pesa, wafikiria kuoa? Akamwambia bado sijafikiria mpaka sasa, jua kupata pesa hazijanitosha kuoa. Waonaje?
Kwani humpaki huendi ukamposa Khadija? Mtume dangana katata na Khadija, mimi nikamposa Khadija? Sidhani kwa nitakubaliwa. Akamwambia hey, ukikubaliwa. Ikiwa nitakubaliwa sitokataa, nitamuoa. Akatoka Sayyidatina Nafisa kwa Sayyidatina Khadija akamwambia mtu wetu tushampata, utayari ikiwa wewe sasa utakuwa tayari. Akamwambia basi nenda ukamwambie aje anitake, aje anitake, na pesa zozote atakazokuambiwa si juu yake. Akaja Nafisa akamwambia, haya bwana, nenda ukampose na usijali utakacho. Mwenye amjia tuwekea zile abiati ilitakiwa ni hodari sisi. Almuhimu, Mtume akamuoa Sayyidatina Khadija na akapata sukun, utulivu, akawa yuko nyumbani na mke wake, uskun anta wa zawjuka. Hakuoa kabisa Mtume kumuoa Sayyidatina Khadija, hakumuoa mke mwingine yoyote miaka zote, akazaa watoto waliozaa mpaka amekufa. Sukuni iliyotajwa hapa bwana ina dharura sana, tuangalie kuwa tutaiweza kuitekeleza. Mimi naona hatuwezi, sidhani kwamba atatoka mtu huko mwenye mmesikia ile, basi mimi nakutaka hayawi. Ni tuwe masimba, tuingie mwituni, tuinde, tupatikane hono umoja. Sasa Masange na Lamu na Lamu na Masange, mwingine tusishike tamaa kwa utakuwa kutakwa, lakini una nafasi ya wewe kutaka, na iwe nia yako katika kutaka ni kujenga tangamano zuri zaidi, tangamano la kila aina. Wanawake, angaliani athari mbovu ambayo kwamba tumepigwa sisi na maadui na hatuna namna kuiepuka sasa, ya wanawake kutolewa nje kufanya kazi. Hili ni pigo tumepigwa, hatuna namna ya kuweza kurudi nyuma tena. Na mkitaka ushahidi nitawapa. Kwanza angalia kwetu, bila shaka na huku wanaume wote wamekuwa hawana kazi, kazi ziko mikononi kwa wanawake. Nani atakanusha hilo? Mpaka imekuwa watoto wa kiume afadhali walewe, watafune marungi na mukhadarati na hawana kazi. Kazi zote zimetukuliwa na wanawake. La kwanza hili, hasara ya kwanza hii. Hasara ya pili, angalia nyumba sura zilongia majongo. Mume yuwafanya kazi nje na mke uko ofisini huko. Huyu mtoto uko wapi? Babake hako, mamake hako, uko mikononi mwa nani? Yaya. Pengine hata si Muislamu kama ule yaya. Kijana akilia aweza kumpiga, wewe ni mbaya, wewe ni muovu, lile wewe ni mbaya, wewe ni muovu. Vijana wanalo sasa. Nani atakanusha? Tuwaona watoto wetu wadogo wakilia, mbaya wewe, amwombe mamake. Nani atakanusha hiyo? Hakuna watoto waambia wazee wao wewe mbaya, mbaya wewe. Mlipata wapi? Zamani kulikuwa kuna majumba, ni majumbe, ndio majumbe ile, Hata baba na mama wakiwa nje, lakini wazazi wako majumba makubwa makubwa, watoto wakiwekwa. Sisi tumeyaona kwa macho yetu. Lamu kule kwa Mama Khale, watoto Habib Ali, watoto mwenye dini, watoto wasichana wote wako nyumbani. Sasa hakuna tena. Hili ni pijo, huna namna ya kuweza kumwambia mwanamke usifanye kazi. Atakwambia nipe mshahara basi. Mimi nimesoma certificate, napata laki kadhaa za kikwetu tena. Nipe mimi hizo nipata kazi. Waweza? Hatuwezi. Sasa ilobaki ni kushaliki, kutadaraki tena. Hey, jamaa, tuiangalieni haya mambo. Haya niliyozungumza yatoshe, sababu na wakati waendelea, na mimi nitakuwa nimetekeleza kuzungumza. Na Ghanai naye imewapa zitabu hizi.
Insha Allah taala ni hadia, ni zawadi ya kuonesha upendo. Na zangu ziko wapi? Ndio hayo, kuna mwingine hasemeki. Insha Allah taala, na sisi tutasahimu, tutatoa zawadi zetu. Mimi nendao nitarudi Lushoto Jumapili insha Allah taala, na mutaona zawadi zangu insha Allah taala. Hizo ni zawadi za kuweza kuzisema, ama zawadi ambazo kwamba siwezi kuzisema hapa, pengine hata muadhi siwezi kumwambia, mtajua mimi nitafanya nini juu yenu nyinyi wanawake haswa insha Allah taala. Hapa mimi na marhum Songo kutobikisha masomo pamoja na kazi ilikuwa ni mimi na yeye. Abubakar alikuwekwa mambo ya kuweka vigombe, tuketa viboksi vya usarmala sijui na nini, mwayakumbuka na mkiwa hamyakumbuka kwa vidogo tulianzisha ni sisi. Na sasa ni lazima tuifahamu elimu inayopendelewa na Qur'ani ni elimu gani
Anakumbuka cherehani na nini.
tulizileta hapa. Si neno hili ni fahari, lakini ni kuonyesha ushikamano wa toka zamani. Qur'ani ilituambia iqra, soma. Ni fiilu gani hii ninyi wanawake? Soma. Fiilu amri. Mafuulu kwa wapi hapa katajwa? Hakutajwa. Soma utakachokukisoma, bismi rabbika, lakini kwa jina la Mola. Wewe ukasoma fiqhi, sura utakao kusoma utakuwa ni mwanachuoni katika fiqhi, hutakuwa ni mwanachuoni katika sarmala. Mnamjua sarmala eh? Sara ma Allah, anakwenda na Mungu huyo sarmala. Utakuwa mwanachuoni katika usarmala. Soma mikanika, utakuwa ni mwanachuoni katika nini? Mekanika. Soma fiqhi, utakuwa ni mwanachuoni katika fiqhi. Na wote hawa ni ulama. Mola alipotuambia angaliani majabali mekundu meupe, angaliani miti, sura gani ile? Alam tara anna Allah anzala minas samai maa. Surati Fath, mtaona Mungu kateremsha mvua, imeleta miti mbalimbali, sampuli mbalimbali na wanyama rangi mbalimbali, naam,
Nimekusomea haya wamejibali.
na majabali mengine mekundu, wa gharabi busudi na hayawani kadhalika. Hayo husababisha nini? Ile ile aya endelea kadhalika, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Hawa ni ulama. Mikanika ni mwanachuoni, sarmala ni mwanachuoni, tabibu ni mwanachuoni, mkulima ni mwanachuoni, kwa ule anaofanya wa kazi yake, na faqihi ni mwanachuoni. Kwa ajili hiyo mwana mikanika akifa, Mwenyezi Mungu lile lile alomwambia Mtume, la mautu kabila, kufa kabila si chochote kuliko kufa huyu mikanika huyu. Nani atatengeneza magari sasa? Mwanachuoni. Ni mwanachuoni, si faqihi tu, lakini ni mwanachuoni, anayo daraja yake ya elimu. Bali ni faradhi aini kila mahala wapatikane hawa wanaotakikana kikazi. Hapa kukiwa hakuna mwenye kujua kuosha maiti, sote tutapata dhambi. Tukitopatikana na daktari hapa, sote tutapata dhambi. Fardhi kifaya. Mgonjwa hapa akiwa mgonjwa, nani atamtibu? Hakuna daktari. Tumezisikia zijiji sisi, watu wamekufa, wameketi siku tatu, watafuta mwenye kuwaosha, hawana. Wanachuoni hauko katika fiqh, la, ni mwanachuoni katika fiqh, ni mwanachuoni tena mkubwa. Elimu al-fiqh ndio afdalul ulumi, hatukatai. Lakini Mola alipotuambia soma, someni kila kitu. Ikiwa zerkhani kwenu zimekwisha, nambiani, mtawaletea. Ikiwa kompyuta hamuna, nambiani, mtawaletea. Usharifu utajiri utazipata wapi? Hawa ndio utazitoa hawa, mtaoshika na watatoa. Tafadhalini nitutumieni risala. Alhamdulillah, tuendelee na masomo, lakini kulingana na masomo fulani fulani tuna upungufu fulani, tuna haja zerkhani, tuna haja kompyuta, tuna haja mashine za sweta, tuna tutawashughulikia maadamu mko namna hii.
Fiqhi usiulize kiwa kuna taksiri yoyote, tutaka umda, tutaka risala, tutaka duraru, tutaka hiki hiki, ni yule tu. Lakini na zitu za kazi hiyo, wanawake upekwa Arabuni huko, mtu kwa mwanamke mpeke Arabuni, amezoea alfajiri kufagia kwa fagio. Huko hakuna mafagio bwana, mafagio huko ya mitambo huko. Umpeke mwanamke awe usaga vitunguu kwa mkono, huko ni mablender. Kuna mwingine pengine hata kuma blender aweza kwamba blender nini? Tutaka blender sisi tutawaletea. Muwafundisha wanawake tarbiyatul manzil, mwanamke anatengeza nyumba yake namna gani. Hatuko mabakhili kwenu, kwa kadiri tutakayokuweza insha Allah taala. Tuwapa ni ahadi, tutawatekelezea. Tuambieni, tuandikieni. Ikiwa mmetaka 100 hatukuweza, tumeweza ziwili tu, tutaambia mpaka sasa tumepata ziwili hizi. Ndio mambo hufanywa namna hii. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.